Sasa nimuulize.
Vipi mbona unapita tunasaidia kusalimiana bila nini mwanangu? Yaani inakuwaje labda?
Mwanangu niko hai hai mwanangu, nimelala na njaa yaani jana sijala. Yaani hapa nilikuwa na hai hai mwanangu. Si unajua tena asubuhi asubuhi.
Mimi Tanzania kweli?
Mimi Mtanzania.
Maana Tanzania sisi tuna uzalendo sawa? Tuna upendo, unapofika sehemu asubuhi lazima umjulie mtu hali bwana, umeamkaje, unakuwaje salamu, ndio maana tukasema salamu. Sasa unajipitia pitisha tu mwanangu, hata tuelewe yani. Unaniona kinyago, umeniona mimi kisiki.
Hamna, unajua nini kaka?
Ah, umeniona mimi kibuyu tu, si ndio?
Hamna. Mimi Mtanzania ndugu yangu, lakini samahani.
Samani inasaidia nini? Unamsaidia, unamsalimia mtu, sisi ndio tunawakarimu.
Sasa unajua ndugu yangu.
Tanzania nchi yetu ya watu una
Unajua ndugu yangu bado nilivyokuja hapa sijawahi kuona mtu anatumia vitu viwili kwa wakati mmoja ndugu yangu, maana lazima nikaogopa.
sio kwa nini? Kitu kuogopesha nini? Kama maisha mengine kila mtu ana maisha yake anayochagua. Bwana kuna watu wengine tuna nini bwana sisi kusema bwana. Watu wengine kunywa soda, kunywa togwa, hiki bei gani?
Bei ya kawaida tu kaka.
Ngapi?
Hiyo kama 10,000 tu fresh.
10,000. Ukivaa unapendeza.
Tegemea na mtu mwenyewe mwanangu, unajua tena.
Ah. Hakika rangi nyeusi nyeusi nini?
Inaendana.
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 Sawa. Mbaya mwanangu. Kujituma ndio kila kitu katika maisha. Saidie basi kuna nini?
Ah, poa mwanangu.
Hapa si ndio Wazawa Limited.
Wazee wa kitenge.
Wazee wa kitenge.
Ah, nimeingilia mwanangu.
Hivi mimi nasikia mwanangu, eti sisi tuna shida kweli?
Nimeingilia wazee wa vitengo.
Ah, sijilaumu.
Okay.
Sisi ndio wenyewe.
Poa mwanangu.
Wewe mwanangu hichi unasema?
Hiyo 10,000 tu mwanangu, inakupendeza vizuri, nyeusi inaendana fresh.
Unajua niachia chai sasa asubuhi nyumbani.
Mwanangu hapa nilipo niko mpe. Yaani hivyo ndo nasakasaka hivyo, wengine naweza nikabahatisha mwanangu.
Unajua mimi kitu ambacho mimi sikipendi kuharibu nyumbani. Yaani kuharibu nyumbani waga sipendi sana mwanangu. Hiki kimulika mulika hiki.
Mwanangu kitachitachi kile kita hivi cha kutumia vidole.
Ah. Ndio. Ah, sasa nikatafutia chai mwanangu. Mimi nakiweka bondi baadaye kama nikipata nitarudishia.
Mwanangu utanirudishia.
Ah, mimi naenda kwa bondi kwa chai.
Ah, sasa mwanangu hata mimi mwenyewe sina hela ya chai mwanangu, unajua tena.
Au sio? Wewe utafanyaje? Sasa mimi dakika kauze nguo.
Ah, kaka. Mawasiliano sasa nitakuwa na nitakosa hata mawasiliano ndugu yangu, nitauzaje sasa hizo nguo?
Mwanangu, au unataka tuharibu au? Sikiza wewe potea.
Eh?
Saba.
Kweli?
Mimi wewe si mtu wa nyumbani, wewe si mzawa hapa. Sasa dada, hatuambizani deki zinakufa ndani azisome CD nini zinakuwa namna gani? Acha nikaitengeneze.
Rudi hapa. Hii ni deki ya ngapi? Deki yangu naipeleka wapi?
Sasa dada, ile moja ya jicho lile wamesema jicho la huku inabidi liende huku, huku liende huku. Kusudi ukishaweka kwenye ile jicho la huku la huku ni rahisi kusoma katika lile jicho ambaye deki inaweza ikasoma. Dada yangu nashangaa deki zinakufa humu ndani. Vitu vitakuja kufa, hivi vitakuja kuharibika humu ndani. Vitu vitakuja
Wewe. Sogea. Unakuwa na maneno mengi. Hii deki yangu unaipeleka wapi? Ni mara ngapi wewe wakati deki kila siku unazichukua humu ndani? Deki yangu naomba urudishe, sawa?
Niende nayo nirudi nayo eh?
Uende nayo wapi? Hebu leta huko. Uangalie. Na hiyo tabia yako utakuja kuunguzwa na moto.
Mzee wa dili.
Ndio, mambo vipi?
Kiona kina nini kitelevisheni?
Na
Sasa kinatoka kwa fundi au kinaenda kwa fundi?
wewe. Hii bwana inatoka kwa fundi inaenda kwa mwenyekiti.
Huyo mwenyekiti.
Huyo.
Kweli.
Hii imetoka kwa fundi kurekebisha. Kingamuzi humo, deki humo.
Usiniambie. Ah?
Yaani unabofya.
Yaani mwe iko fresh tena.
Yaani nataka mwenyekiti anataka kujipa raha.
Sasa sikia. Kwa hiyo nataka king'amuzi si deki unaja kuja kufundi.
Haina tatizo.
Watu wangu mimi mbamba mioga naweza kufanya kazi zao hata bila kulipwa.
Ndio.
Mwenyekiti.
Acha mjomba wako.
Hapa imefika. Ngoja nimpitishie. Si mwenyekiti huyu?
Mwenyekiti huyu.
Bwana langu. Jirani yangu.
Sawa. Fanya.
Sasa wewe unakaa huko kwa mbali, acha mimi nipitishie.
Poa.
Haina neno baba.
Poa.
Acha nimpitishie.
Baadaye.
Haina neno.
Usisahau.
Ah, usijali.
Mimi sina shaka na wewe.
Haina tatizo.
Ehe, afadhali nimekuona. Sikiliza. Yaani katika mambo yananikera, yananiuzi. Yaani huyu mtu anafanya vitu vya ajabu sana. Yaani nikimkamata, nikimtia. Hey.
Na mwenyekiti, unazungumza nini? Mimi sikuelewi.
Wewe uelewi. Uelewi. Huyu yani anajifanya mwenyewe eti wazawa, sijui anajiita nini. Akimwona mtu kapola, akimwona muuza nguo kapita kapola, akimwona mtu kashika simu kapola, alafu anajifanya eti aibu.
Kweli mwenyekiti. Eh? Lakini haya mambo yanaenda kwa utaratibu.
Kwa utaratibu vipi? Wakati anaharibu kijiji chote. Hamna utaratibu hapa. Yaani hapa ni kuchukua hatua tu. Utaratibu hamna. Kabisa kabisa nakwambia. Sasa sikiliza. Yaani mimi hapa mwenyekiti, sina wasiwasi. Ukitaka sehemu ya kufanya biashara nitakupa pale ufanye biashara. Yaani mimi ndio na vitengo pale, nimeandaa sehemu nzuri tu utafanya biashara, kila kitu. Unasikia?
Sawa.
Zingatia haya.
Haya mwenyekiti.
Zingatia yani ukiniona wewe ukiwa na shida njifuate tu.
Sikia wana, yaani katika michezo hii, mimi nilikuwa mtamu sana kwa kupigana. Nimepigana mapigano karibuni 120.
Ah.
Pigano moja tu ndo nimetoka draw.
Wewe leo pigana kutoka draw, pigana na nani?
Sikuwa napigana na mwana nani nani?
Nani?
Messi. Nimepigana naye bana, nimemtoa nishai.
Ah.
Lakini mapigano mengi nimepigwa, ni yalobaki yote nimepigwa.
Sema Maria, tuje kwenye ukweli wako sababu wewe ndio unatuogopea mwanangu. Wewe umetembea nchi ngapi? Mara wewe na watoto Zambia, na watoto Nigeria, na watoto wapi?
Yaani mimi kwamba nchi niliyotembea mpaka sasa hivi sizikumbuki, lakini nchi zote za Afrika nimemaliza, ukiingia bara la Ulaya nimemaliza.
Ha?
Alafu kila nchi nimeacha mtoto sasa.
Ha?
Ah.
Na sitaki watu wajue. Mwana nilikuwa nakubalika.
Eh?
Hiyo kitume.
Hii michezo ya kibondia nini?
Eh.
Nilikuwa nakubalika kinoma. Maana nilikuwa nikifika zangu kupata katika michezo
Wewe ile michezo ya hivi hatari hatari ushafanya sana ya uja
Eh, eh.
na michezo ya bastola kumwaga ubongo sio kuua ni mingi ya kawaida, kwa sababu katika mibastola ile yaani kuna midudu ukiibeba, si unajua unaibebea hapa. Hiyo ni bastola tu, yani ile bastola lakini unaibebea hapa.
Bado.
Wangu bwana.
Bwana Mnyamwezi, saluti.
Leta huku mwanangu. Leta huku.
Hebu isogeze pale pangu, hebu weke pale.
Saluti babu, wewe baki yako mwanangu.
Ziweke pale.
Eh, ameingia. Sema mwanangu wewe noma.
Oya wapi hiyo mwanangu?
Mwanangu wewe noma.
Kwa mwanangu hawajaleta ng'ong'o wala nini wewe? Hawajaleta ng'ong'o.
Hebu weke stendi kubwa hapa.
Basi mwanangu mimi nikwambia michezo hiyo
Weka stendi kubwa.
Ni kweli ujue.
mimi umesikia?
Ha?
Ujue ni kweli.
Eh?
Ha?
Shujaa ujemedari, si unajua?
Eh.
Ah, wewe nakuaminia.
Mwenyewe baharia.
Eh.
Nakuaminia mwanangu.
Na inakuwa chombo hiki hapa, au sio?
Baridi mwanangu.
Sasa
Sema nini?
Sema hiyo unaingia kati au?
Mpaka fanya yako.
weka pani hapo.
Pale wakati moja ile pale.
Ila wakati hiki ujue.
Yeah.
Ndio tutagongeana mawaya.
Kavipi?
Tutagongana mawaya.
Sema nini? Sema nini? Mimi atanitoa onyo moja bwana. Hivi hapa mambo kama haya tunachukua. Unaona bwana? Wewe mwenyewe unalijua dogo mwenyewe mwenye bora bora hii unamuelewa kwamba mwana mtoto wa kitabu unampiga na mtu na mpaka sasa hajapeleka sababu ya watu hiyo.
Mtoto akikaa.
Hata sikajichanganya.
Sasa baridi bwana, kifua kimekuja, tena
Mtu akijichanganya ashayawena barida.
Sio mbaya, hata kitengo
sogee
Yaani
kinafanya
sana.
barida.
kazi.
Huyo anaongea tu hapo,
Oh, tusogee sana
Barida. Mtu
wewe anaongea nini huyo?
bwana.
akijipendekeza barida usikavu huyu kavu.
Huyu muuni au sio kama
Huyu
Kwa mimi nishindwe kupiga
kapiga?
kavu muuni gani kavu?
Sikiliza nikwambie.
au vipi? Kwa mimi
Huyu ni muuni kama
Kavu.
tulie, au sio?
Hata hivyo kitengo ndo
kupiga kashapiga karudisha.
Kavu. Ndio maana mimi namuona huyu
kinafanya kazi.
Oi.
kavu.
Ah.
Oya.
Oh.
Yes bonge.
Ambie bwana.
Bonge ni aje kaka?
Baridi.
Naona jembe bado yupo.
Unajua bo?
Kama kamchange mwanangu.
Umesikia sasa mwanangu?
Hii ngoma vipi?
Hayo ngoma sio dogo kapiga.
Dogo huyo.
Utaratibu ule ule uliotuambia kwamba vyombo vinaondoka vinarudi kasoro hela tu. Ule ule waza.
Wazawa.
Eh.
Sawa sawa. Sasa shida yenu nyinyi bado napenda ile wazawa wa zamani tu, kwa pola pola watu mnaowajua, humu kitaa mnaharibu.
Ule ule.
Nataka tuwe wazawa juu yani, eh?
Ah, ile yenyewe.
Tunafanya tunaenda mbele yani.
Bigi subiri kwanza, ngoja kama lolote ni mwe huku na story kidogo kwa na hadisia. Sikiliza sasa nikwambie, kipindi hicho wewe unafanya ubalia wako au sio? Sisi tushashika bunduki sana mwanangu Kalokola pamoja na nani?
Sana.
Wapi kale nani posta?
Bigi akija ndio kwa mnatulia mnamsikiza Bigi yani.
Mtu wa kwanza kumpiga bunduki ni Kidi.
Wewe kavu, huyu kavu
Sisi ya mibunduki ile mibunduki
Huyu
anaweza kama
ile
hapa.
watu, wewe kavu una lolote.
mikubwa. Ndio naambia kushika bunduki sisi kitu gani tushashika sana.
Bunduki ya kwanza ni kumtandika ni Kidi.
Akifika Bigi mnamwachia, msikizeni Bigi kwanza.
Unajichanganya.
Bigi kafika mnamsikiza Bigi.
Mnapendaga ile wazawa ya zamani, ile wazawa ya chini. Sasa hivi inabidi kuwe una wazawa ya juu.
Umeona eh? Ndio.
Tunaenda kwani kubadilika kuwa container ni kitu cha kawaida kwa sasa hivi.
Ah?
Yaani
Tunaenda zetu mbele, south nini?
kubeba nini?
Unabeba mzigo, unapeleka mbele kule.
Container ndugu yangu utaiba Bigi bwana naye. Container kubwa utalibebaje?
Sio unabeba container.
Huo ndio mchongo mwanangu huyu, si kavu huyu haelewi chochote.
Wewe kavu na ukujua utabebaje container wewe?
Huyu boya huyu kavu mwanangu, lete mchongo dili.
Container umelijua?
Bigi. Container mwanangu la mizigo.
Unakula unga, Unakula unga na zetu kule, mashine, mkono kama huu hapa.
Haya. Haya, bebe.
Bigi anavyozungumzia mashine, mzania mashine ya kukoboa, ya kusaga. Umeelewa? Anapozungumzia container, mzania mi container ya kubeba mikubwa. Anazungumzia container ya kubeba mzigo. Anazungumzia mashine ni mabunduki. Msikizeni vizuri mimi
Kwa hiyo madili ndo tuletea sisi.
Yeah.
Eh? Sasa madili hayo ya kubeba unga na ya bunduki bali hiyo.
Nani? Usikilize, mmesikia natoka nini?
Tusikilize nini?
Mwe makini swala hilo.
Swala gani? Wewe
Bunduki mimi nimeshika sio Tanzania, sio Tanzania.
Kamata.
Hii Tanzania tatizo bunduki. Bunduki tatizo.
Tatizo wewe si balia wewe.
Tanzania bunduki tatizo, mnisikilize.
si balia wewe, balia umesema umeshika bunduki.
Hii bunduki sio Tanzania.
Oe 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 oe.
Nimeshika
Ushaua sana.
Mshangaeni huyo.
bunduki sio Tanzania. Mbona mnielewi?
Balia huyo.
Nimeshika bunduki sio Tanzania bora.
Sasa unalia nini?
Sasa unalia nini balia?
Nalia ndio sasa mimi nasikiliza mimi bunduki sasa.
Sasa si ndo balia.
Analia.
Bunduki shika Tanzania, Tanzania tatizo kushika bunduki.
Bana mpe.
Ah wewe angalia. Brother, bunduki sio Tanzania yani.
Sasa wewe basi tulieni basi.
Kuamsha popo, barida.
Kibonge mdudu.
Subirini nisikizeni mimi kamanda.
Barida.
Mimi ndo kamanda au sio?
Mwambie sasa.
Barida.
Sikiliza sasa hivi yule sio kamanda bali ya muoga.
Nani wewe?
Aruka barida.
Umesikia sasa?
Ubaliwa na baki pale.
Sisi mwanangu, sisi hapa 1 2 3 4 tutoe.
Ya, convoy. Ya.
Wewe mtoe hapo bunduki huyo bwana
Ya.
Nani?
utamalizana naye.
Ya.
Wewe bunduki.
Kweli
Ya.
Ah, mimi bunduki hapana.
huyu atolee bunduki.
Mimi ndio mambo bunduki hapana.
Fanya hivyo kichabo, ifanya hivyo.
Kweli kweli kweli.
Toe, mdudu.
Ya.
Toe mwanangu.
Kibonge mdudu.
Kale na bunduki, bunduki ni bunduki hizo. Bunduki ni bunduki, zinaga mchina hizo. Ushakusikia bunduki ya mchina? Mimi nimeshika bunduki ya sio Tanzania brother. Sio na dili ya sio za bunduki.
Balia huyo.
Ah, wewe angalieni bunduki hiyo.
Unasikia?
Hapo mimi mnasakizia mimi tu.
Unasikia? Yaani mimi nimeshachokaga hapa, nafika hapa mnapiga dili, mnakuja mnaomba 100 100, 100 ngapi?
Wewe shika.
Mimi nataka tuwe tunapiga issue kubwa kubwa.
Balia, bunduki nao miliki simu kama hiyo.
Yaani mwisho wa siku wazawa mnakuwa kila mtu ana gari mzawa.
Kamata bunduki. Mimi baba nasema kitu kimoja.
Mimi nitakuwa lodi, napiga debe.
Oya, sikiliza. Sikiliza mwanangu.
Lodi.
Mwanangu, mimi nakwambia kitu kimoja. Mimi labda uniambie mama sijui kafunga mlango. Mimi ni mtaalamu sana wa kubatua vitasa. Ah, hilo swala kubeba TV kama hii.
Sikia, Bigi.
Au umejisahau.
Mimi swala hilo baba mimi siliwezi.
Bigi, Bigi.
Bigi, mimi nakuchana ukweli. Hii TV ya mwenyekiti. Unaona bwana, uwezo wa kumdhulumu mwenyekiti, kumdhulumu mtu yoyote nao.
Sasa mpelekee mwenyekiti.
Lakini bunduki huyu hapa. Baba ndio chukua.
Ah ah, wewe msema mambo ah, ndio nimekataa. Bana Bigi, sikia nikwambie.
Sema nini?
Hichi kijio tunalibu mtaani kwa sababu gani? Sikia nikwambie. Hichi kijio cha mtaani.
Sikia.
Lengo la kuharibu mtaani kwa sababu anatujua ni kwamba tunarudisha vitu vyao na
Sasa wewe kwa nini ulie balia unalia kuoneshwa bunduki? Wewe umesema wewe balia umefanya mwingi umeshika nini sijui umesema umetuambia nini sasa hichi kidogo dogo.
tatizo mmeshirikiana kunitupia mimi mzigo, mnasema eti bunduki nishike mimi, mshakuniosha.
Malizana naye. Oya mimi ngoja nimpelekee jamaa yake.
Napelekea mwanangu, haina noma, haina noma. Fresh mwanangu.
Au sio? Bali
Sema hilo urudi nayo sio kama juzi.
Mnarudisha kweli au?
Ah, hii inarudi.
Vitu vinarudi.
chapa, yani pesa tu ndo turudishe.
Vitu vinarudi, yani kasoro pesa tu, vitu vinarudi.
Yaani hela, simu ni.
Ondoka. Mimi yani leo, yani mimi Kalokola sijui na Shimundu ndio akuniibia miti vyangu. Yani mimi hey. Yani nampiga mtu panga.
Mwenyekiti, usio kama hasira zako kwangu. Twende.
Mimi nimechaguliwa wenyekiti, mimi nimechaguliwa wenyekiti.
Twende basi, twende.
Sio kwa sababu nimechaguliwa tu labda mzembe mzembe.
Twende, twende.
Mimi nilishamkamata mtu.
Twende basi.
Nilimkamata mtu. Nilimfinyanga. Ndio nikapewa wenyekiti. Sasa wale watoto wadogo tu Shimundu, Kalokola.
Ah, twende. Twende mwenyekiti, twende.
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 Ah, mwenyekiti unakwenda?
Mnakumbukaga ile? Nashangaa kijana uishia kama kuku, mwingi mwelevu mwepesi wa kupogeti, misiki yake kamua kupika ugali mbichi, miguu nginja nginja sere kisha ghadhabu.
Wewe ujue unamchokoza Kidi ujue. Kidi mwenyewe anaimba kinoma huyo.
Mtoto anazingua.
Ah, mimi tatizo ni kichana.
Mtakasirika maana ndo zangu nikichana watu wananuna. Mimi si ndo.
Ndivyo Kidi.
Za saizi vijana.
Sawa vipi mzee?
Safi tu bwana. Bwana nimekuja hapa. Nimewaletea ili sijui linawafaa.
Hiyo kwenye kazi iko poa.
Linawafaa eh?
Iko poa mtesti nalo, test nalo.
Ili nawapeni nitendee kazi.
Test nalo liko poa.
Sasa hilo nimekuleteeni nyinyi.
Tulia basi mwenyekiti, tulia.
Kidi mwenyekiti wetu huyo, muulize kazi kwa sheri huko.
Tulia kwanza na najua mwenyekiti nataka nimuonyeshe kalishika anajua kazi yake. Unajua?
Panga hilo. Panga.
Muulize anauza kwa sheri.
Nasikia vijana? Mimi nimekuja hapa, wala sikuja kwa ugomvi. Nimekuja hapa kuwa nawapenda vijana wangu. Nataka niwaeke ulinzi shirikishi. Mlinzi.
Wewe mzee sikiliza. Wewe ulishirikiwa ulizi wako shirikisho, sisi ulitupeleka shule kutusomesha mpaka tuambiwa sisi ulishirikishi.
Hakuna.
Da mswaki yani.
Mzee, umesikia? Angalia, soma pale, umeona? Wazao tunarudisha kila kitu kilivyoibiwa nini kasoro pesa. Hiyo ndio hicho ambayo tunatakiwa sisi tuifanye. Soma mambo mengine unataka wewe.
Kweli mnarudisha vitu hapa?
Yaani kasoro pesa tu mpango ndio
Narudisha.
Sikia, mwenyekiti.
urudi.
Kwa TV yako.
Mwa nini wewe? Mwa midevu kacha chandu beba TV mkate.
Basta basi kama umefuata TV chukua TV basi.
TV nayo kichoko kiasi kimuuzia mtu haiuziki.
Hii
Hata watu wanatumia plati sasa.
hamna tatizo.
Nenda.
Nataka kuniambia hatoi hata kiduchu.
Na choko hilo hamna hela humo.
Chana naye yule mzee ana kitu.
Tamuuzia nani?
Wewe si kavu.
Nani kavu?
Zingua mwana.
Wewe kila siku ukienda zako hivi lazima uache makonzi kuanzia 5,000 bwala nini. Hebu fanya mpango wa buku mimi nikafanyia.
Huyo anaitwa wanafiki kijiweni.
Wanafiki vipi wote ndio nyinyi hapo?
Kaja kukisanua kwa mwenyekiti.
Wanafiki ndio nyinyi.
Mwenyewe ndio umezingua bwana.
Wewe si bora ungesukuma tu ule mpango.
Mwenyekiti tunamjua kila siku
Mnasemaje?
Bora
tunasema
Mnasemaje?
ungeusukuma tu hapo.
mwenyekiti bwana, bwana mbona umezingua?
Hapo leo ujue. Oya balia. Sikia mwe. Ngoja.
Ndio Kidi.
Sikia. Nenda fanya hivyo basi.
Unazingua wewe mwana hii.
Ah, su. Takuweka ujue. Takuweka kichango. Fanya hivyo.
Umegusa tunakupa ngumi moja chache. Mshazingua mnazingua hadi watu wangu wanakwepa hapo.
Kidi.
Yeye mshakuwa wale wale.
Oya Kidi.
Yeye mshazingua.
Anarusha huyo jamaa cha zake anarusha.
Yeye wote mnazingua wote hamna kitu.
Sasa useme hauna.
Sasa wewe nenda kule.
Kaa tu hapo.
Nakuona unazingua wewe.
Wewe kausha.
Wote hamna lolote.
Letea habari zako. Oya.
Wewe kala spidi tena kabisa.
Ah, sikia balia, sikia. Kama vipi mimi mwanangu ni mpango wangu. Afu nyinyi hapo nyinyi si ndio mnaniona mimi.
Ngoja nikwambie jambo moja. Ujue mimi sio kama nimekataa kuja wewe kwa wazazi wako ama vipi. Gudi gudi. Mimi nimekaa nimetafakari. Kuna siku nilikupa picha ama vipi? Gudi gudi. Wakaiangalia wazazi wako wakasema huyu ni mtoto mdogo, kumbe huu ni ufupi tu, mimi nimedumaa. Ndio kitu kama hicho. Mbona unakuwa hivyo wewe mwanawane? Mbona unakuwa hivyo wewe? Wewe unaijua soda hiyo? Unajua haki za hiyo soda mwanawane wewe mwanangu wewe? Rudisha soda hiyo. Hiyo imethibitishwa kisayansi na teknolojia hiyo. Wewe unajua soda wewe? Acha mambo yako, nitakuua mimi. Utamuua kweli mimi.
Tunakubaliana. Naenda nyumbani lini au sitaenda?
Lini?
Mimi nyumbani kwetu ukituendea hivi tunaishia mlangoni.
Nitavaa hata kaoshi wewe.
Kaosha.
Eti kaoshi huyo ndio kanichanganya. Mimi nitaazima hata visuti, tutakuja huko nyumbani. Unatingisha hii meza ni ya nini mwanangu mwanawane? Hii meza imekukosea nini? Hii meza nayo ni kiumbe hii. Usione hivyo mwanangu, meza ni kiumbe. Kwa nini unaipa shida kuitingisha? Utaondoka hapa. Mimi si nimekwambia naongea dakika moja na shemeji yako tunaondoka. Mbona unakuwa huna subira mwanangu? Unaonekana umenimind eh? Mimi nitakuua.
Tatizo mpenzi wangu maneno mengi. Kwa hiyo tunaenda lini?
Kama kwenda mimi niko lazi, hata kama unasema leo ama kesho, mimi niko tayari bebi wangu.
Ukweli.
Hiyo haki ya Mungu nakuapia. No. Sasa unafukuza nzi wa nini sasa? Unafukuza nzi wa nini mwanangu? Wewe unajua huyu nzi alipotoka mpaka unamfukuza nzi, unajua alipotoka wewe? Serikali wenyewe wamemweka nzi wana maana yao. Dawa zitauzwa vipi kwa kipindupindu? Kuwa makini wewe. Usiwe mzembe mzembe wewe. Mbu kijana mdogo lakini kaeneza malaria, ni maarufu mbu. Fukuza mbu uonekane wa maana. Mimi nitamuua huyu.
Jamani
Uongo ama kweli? Budi gudi.
Na mimi nimemind kwa nini anafanya hivi. Tuendelee, achana naye. Mimi nakupenda sana.
Sawa.
Kiukweli mimi nakupenda sana. Yaani hilo nakuapia mbele ya Mwenyezi Mungu. Nitakuua. Nitakung'ata. Nyama binadamu ina chumvi chumvi. Nitamuua. Haki ya Mungu nitamuua huyu.
Sasa maji tu hayo.
Nitamuua. Hata Bwana Yesu aliwapa watu maji kwenye kiu jangwani. Na Bwana Yesu kasema maji yasiguswe na mtu yoyote. Naona kwenye suka. Sisi wenyewe masela hao wa mtaa wa Kongo yani. Sio haina. Unakaa unaweza ukadanganyika hela za kwako au sio bwana? Kuna vitu wewe vinakufanya. Yes!
Oi watu wa keko. Oi.
Kocha. Wewe ya mtoto wa kike.
Baby, mbona sielewi?
Hao washikaji ndo wanajiita wazawa, washikaji maonevu.
Mwanzo ndo nini sasa? Mbona unalia?
Wazawa.
Mtu anachukua pesa hapa hapa kweli?
Na mimi nipo hapa. Kinachokufurahisha na wewe unajikaza kitu gani kinachokufurahisha wewe? Au sio? Tuondoke hapa, sio kwa
Sasa unalia nini?
wale ndio watoto wanafujo mtaa hapa, watoto ndio wazawa. Hawa ndio watoto wanafujo hapa mtaani. Ukisikia wazawa ndio hawa. Kwa hiyo hapa anaweza wakarudi time yote. Kama wamechukua pochi wanaweza kukuchukua hata wewe. Mimi nawajua wewe, tuenzetu. Kunywa maji mwana.
Basi watu wakawa wananishangaa mimi yani. Kama kaida yako babako nikazama dukani. Nikamwambia mwanangu nipatie. Unajua patie maji ya funga kama kawaida. Basi sio kandolo, maji ya unga yale ya kufunga, maji ya unga.
Aje kandolo hiyo.
Baria, Baria.
Maji ya unga.
Katikati ambayo tupiga mixer kila siku wewe umezidi.
We vipi? Hakuna maziwa ya unga kwani?
Wewe kila siku
Bwana maziwa yanajulikana.
Maziwa ya unga sanjuikana na maji ya unga yapo, kitu sauzi maji ya unga yapo.
Sasa wewe maji ya unga mara yako. Oya balia.
Mbona umetaubishi? Unga wewe.
watu wana maboya kila siku wanatongopea wewe, wanatongopea.
Wewe uje kuona maziwa ya unga, uje kuona maziwa ya unga.
Sasa wewe uko namuulizia huyo hapo.
Eh. Vitu ndivyo. Yuko fresh kwa. Mzigo umekamilika. Na chukua namba simu dada. Kidi, mpigie wewe.
Sasa.
Pigie dada.
Ah, zingua mwanangu, unaharibu.
Lakini vitu vimeweka fresh. Oya. Unapoharibu unaangalia, unajua eh. Wengine kwa watu wa kitatu, wengine watoto zetu sisi, ndugu zetu sisi, kwa unapoharibu ndio uangalie. Usiharibu vitu vingine.
Ngoja baba. Balia.
Kwa poa.
Balia.
Poa, tambaa.
Naenda hewani.
Poa poa.
Oh, mimi damani.
Ah, na mbaya huyu dogo anapiga roba mbaya.
Balia, ngoja ngoja. Ndio. Sauti ya utawala hapa Matembo kama kawaida.
Poa.
Wazee wa kazi.
Poa.
Kutoka mtaa kama kawaida.
Huyo hela kaacha au
We jana si ndio umesema umechukuliwa makwalukwalu yako?
Oya, sikiliza, ngoja amalize simu atakujibu.
Kalokola si utulie kwanza.
Si ndio hivyo? Baridi we timba maskani hapa kwa wazawa.
amshantia ndimu sana.
Ukifika hapa nini mambo yote ile haina ngendembwe. Andalaini wakukulo. Hapo hapo beach boy mwanangu.
Poa.
Fresh fresh fresh.
Wewe Kidi.
Barida.
Kalokola tulia, bwana ulewi.
Kidi. Kama kashaacha hela.
Mambo mengine ukija hapa.
Oya, si unaona mtu anaongea na simu, subiria
Ya.
Ah, kashaacha hela, mimi nataka nijue
basi kama vipi amalize kuongea na simu
Wewe
kaacha hela.
ndio.
Kalokola bwana ulewi.
Anasemaje? Anasemaje?
Sikia, kaacha hela, utaratibu wetu unasemaje?
Unasemaje? Hela ndio nini?
Mtu akija kuchukua mzigo wake lazima kwanza aache hela ndio mnampigia simu juzi.
Sasa kama ningekuwa naongea na kingia.
Hela haja hata nitakuwaje naye. Pia.
Huko kuna makazi ya kliniki.
Oya, mimi kama vipi bwana naenda kujipoza wanangu, mimi siwezi kujua.
Wewe, Kalokola acha mzigo.
Unataka
Ah, mnanitia ndimu kila siku.
Kalokola acha mzigo.
oa wewe kaa.
Mnanitia ndimu.
Oya Kalokola acha mzigo, umesikia?
Mwanangu oa oa. Jua vizuri. Nisikilize kwanza, usinione sharobalo. Mwenyewe tunajuaga tulikuwa tunamkazia mtu. Lete mali.
Malizana bwana mdogo.
Lete mali wewe, usiniletee habari za mjomba, mjomba kitu gani?
Kalokola unazingua.
Mwanangu nitakudhalilisha ujue.
Kalokola unaboa.
Achia kitu.
Alokolo anaboa. Alokolo anaboa.
Haya, nenda na safari zako basi.
Unaniletea habari gani? Ah, tembea unakotaka kwenda.
Ondoka.
Ha, kina baba.
Karibuni.
Karibuni jamani.
Karibuni.
Hakula tu baba. Ah, kisha sogea, sogea. Sogea tu baba, sogea. Hapa nyumbani bwana.
Pilipili ipo pilipili?
Ah, pilipili baba. Mpe pilipili.
Pilipili ngoja nikakuchukulie.
Ngoja kaa ngoja nimchukulie. Baba. Karibu hapa nyumbani baba.
Kuleni.
Niletee ya kuwasha.
Dogo.
Tusameheane baba. Tusameheane.
Dogo unataka nini dogo, maisha unachekacheka.
Na yako kwenu.
Unacheka nini?
Na yako kwenu.
Unacheka watu wanakula. Wewe unifundishaje?
Au umeshiba dogo?
Huyo ana hata neno huyo. Huyo.
Changanya na mlenda hii.
Unafundishaje wewe?
Endeni basi. Au kuna kusubiriana, endeni.
Karibuni, karibuni. Karibuni eh?
Ah, asante sasa.
Hapa nyumbani bwana.
Ah.
Eh? Wapi? Umesubiri waondoke ndio uje.
Umesikia mwanamke? Wewe ndio mwaita wale.
Mimi?
Sasa nani? Na bahati yao ningiwakuta hapa, ningewalima sululu.
Mimi ngo.
Eti naomba pilipili, nataka pilipili. Nataka pilipili hapa kwako.
Leo na shida na njaa.
Sasa mani
Vipi baba?
Ah, karibu baba.
Karibu.
unaenda shamba au?
Ah, nilikuwa nataka nikafue nazi kidogo.
Karibu baba.
Haya baba. Karibu sana baba.
Karibu sana.
Mimi nimesahau.
Nilikuwa nimeleta pilipili nikajua hata.
Ah, basi poa.
Karibu eh?
Karibu sana.
Haya.
Karibu.
Karibu sana. Umesikia mwanamke?
Nini?
Sasa nakwambia nakupa talaka.
Mimi
Na yule karudi.
no, mume wangu nipe talaka mume wangu jamani.
Nitakupa, usinipigie kelele, umesikia? Sasa nakwambia hivi, leo hii unaondoka. Nakwambia hivi, unaondoka wewe na huyu mwanao.
Sasa mume wangu mimi hawazaa, mimi niwaleta mimi, wewe mwenyewe wazaa tu.
Usindani nitakupasua sasa hivi mimi.
Lakini si unajua mwenyewe.
Wewe.
Talaka kwa ajili ya jamani mwanangu ana jamani, kwani jamani lakini kwani hao wazao jamani, yaani tena sikubali.
Bwana Alphonse. Mwenye nyumba. Ehe.
Karibu.
Ah.
Sana.
Aha.
Umerudi tena?
Nimerudi bwana.
Ah, karibu sana.
Unajua baba,
Nimejaribu kucheza kidogo na terminal. Ushaona bwana?
Ndio.
Unajua wale madalali kidogo wanakuwa wana akili, afu wanapenda sana mteremko.
Najua hilo.
Maisha ukitonga hawajajenga nyumba wala hawajabeba tofali lolote kwenye nyumba yako, lakini bado wanataka hela kupitia wewe.
Najua.
Wanaishi mjini kama mateja ambao wanapiga debe, ajaze gari apate 300 au 500 kwa kulingana na abiria jinsi anavyoingia kwenye gari.
Apate 300. Kweli.
Ushaelewa vizuri? Ndio maana pale mara kwanza kati najifanya ile kama sikitaki chumba. Umeona? Kumbe chumba mimi nimekitamani na nimekipenda.
Kweli nilikuona na nilihisi katika kile ulinikonyeza kidogo pale.
Ndio. Ndio maana kule nikawageuka nini nikapiga damu nimerudi.
Hapo naam.
Kwa chumba mimi kupo nakihitaji kiukweli.
Ndio.
Angalau pale kwamba najifanya oh chumba sijui sikihitaji na nini na nini.
Kweli. Alafu kwa namna moja nyingine umenisaidia hata mimi kwa sababu wangepiga kwangu, wakapiga na kwako, alafu mwisho wa siku nyumba kama ya kwao vile.
Wewe unaona kunijua kama mimi hapa mjanja. Wanasema kwamba mjini shule.
Hii ni shule.
Sasa mimi ujie form 6 town hapa.
Na kweli.
Sasa chumba mimi nakihitaji.
Ndio.
Angalau nimechunguza chunguza kidogo choo naona kama kimejaa.
Hiyo kawaida, choo kimejaa.
Choo kimejaa. Alafu kidogo cha chumbani pia nimeona kuna crack.
Kweli, kawaida.
Kiasi kwamba pale hata panya, kunguni, mende, nyoka kapenya, lakini kuna damba sasa ngapuliza kidogo akatulia.
Unajua nyumba zetu za Uswahilini bwana. Hamna tatizo. Yeah, ndio.
Sasa baba, labda ungenipa labda masharti ya nyumba labda hivi.
Okay. Hapa hakuna masharti yoyote. Mambo yanaenda sawa kabisa, niisho mkasubi na kufagia, pia kumwagia kule chooni kama kuna mazazi, unajua tena kidogo mambo sio mazuri. Kumwagia maji, basi masharti mengine hakuna.
Kufagia na kuposea nzuri. Kwa maana kwa sababu mimi sina mke. Mimi napenda sana mirupo. Mimi mtu wa mirupo. Zile ingia toka, zile ingia toka.
Milupo najua nyinyi vijana yeye.
Leo nimeingia na huyu, kesho nimeingia na huyu.
Vijana ndio mambo yenu haya.
Vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mimi naweza kama nikalipia hivi. Kulipia hapa itakuwa bei gani?
Kuhusu swala la bei nalipa shilingi 20,000 kwa mwezi.
Kwa shilingi 20,000 kwa mwezi mara miezi 6, 120,000. 120,000. Kwa hiyo nikukabidhi 120,000.
Hapana. Kwa mimi nyumbani kwangu hapa ni shilingi 20,000 kwa mwezi na siwezi kuchukua hela nyingi kiasi hicho kutokana na matatizo ya nyumba yangu. Kwa hiyo ikifika mwisho wa mwezi nalipa 20 na unapoingia unalipa 20, ndio mkataba wangu unavyokwenda. Safi kabisa. Kwa hiyo kazi kwako, ukifika mwisho wa mwezi ukaona imekushinda, kiguru na njia.
Na slide hapa.
Umeelewa Hapo na slide
Hapa na slide. Kweli nakwambia hapa mimi na slide kitonga na telemba. Kwa mwezi mwezi inakuwa nzuri sana. Kwa sababu mimi pia mimi nafanya kazi pale mahakama ndizi.
Inakuwa nzuri
Mahakama ndizi pale mimi ndo hakimu. Mimi ndo nahukumu ndizi zote zinazoingia kutoka mkoani zikiingia pale sokoni.
Oh.
Mimi ndo nasema wewe jela miezi 6 kwenye nyumba ya bwana nani, wewe jela miezi 2 kwenye nyumba bwana.
Jela. Wewe mtu mzima wewe.
Ndizi mzuzu, ndizi kimanga, sijui ndizi zote zina zote.
Zote umehukumu hizo. Karibu sana bwana.
Mara kwanza unajua mimi nilikuwa nipangaga Masaki kule kwenye nyumba ya bwana mkubwa. Marehemu mwalimu. Sema kule sasa nilikuwa pale mimi nilikuwa nalipa milioni 6 kwa mwezi. Ila sasa kibarua baada kuna nini? Baada ya kuota nyasi ikabidi hii 20.
Oh, mzazi. Habari ya leo.
Habari zenu waheshimiwa.
Hivi hali
Safi wanao.
Salama. Hawa ndio waheshimiwa wa mji.
Naona bwana akachukua hela.
kuna tatizo?
Hawa ndio, hamna tatizo waheshimiwa.
Basi poa.
Yaani hapa uhuru kabisa.
Karibu kiongozi. Karibu.
Karibuni tena waheshimiwa Karibuni mwenzenu tunapangisha.
Karibu haya. Mimi nanywaga saluni.
Kuna tatizo labda?
Hamna tatizo waheshimiwa. Yaani nyinyi wafalme kila kitu nyinyi ndio mnajua.
Hamna neno. Ndugu yangu poa.
Mkataba mjaniandikia mkataba.
Hao ndio wafalme wenye nyumba.
Oya mkataba jamani, mkataba. Ya baba tuandikiane mkataba.
Nini?
Sababu hela umewagea wale wanao pale. Nimekuuliza wanao, umeniambia wanao.
Wanangu?
Ndio.
Wanangu nimewazaa wale.
Sasa umewaza wewe si umeniambia ni wapi baba?
We. Naomba uishie hapo hapo.
Ni
Umenipa hela udai mkataba ndani ya nyumba yangu.
basi ni kama nakupa mimi, nakupa wewe umeniambia ni wagee wale.
Umewapa mwenyewe kwa ridhaa yako. Wale ni wauni wa mtaani, wakorofi hapa. Umewapa kwa ridhaa yako, sio kwa ridhaa yangu mimi.
Naomba hela yangu.
Sina hela yako. Na tena haraka sana naomba uondoke ndani ya nyumba yako usikuitia polisi.
Mzee usinichukulie mimi kolo. Uliza Tanzania kamanda wa wagambo kitaifa na.
Umeshindwaje kwenda kuwavuruga sasa kama kweli kamanda wa gambo?
Nimekuheshimu kwa sababu wewe mzee wangu.
Tena kwa taarifa yako mimi wale ndio wao wananiogopa. Mimi ningewavuruga vuruga na kuwapasua vichwa.
Basi mimi naomba hela yangu baba.
Unaomba aondoka haraka sana wewe.
Baba naomba hela yangu.
Hujanipa mimi wewe mwenda wazimu.
Wewe baba vipi bwana?
Baba yako nimekuzaa mimi wewe.
Hauwezi kunizaa baba, anaweza mama.
Kwenda zako ondoka haraka. Nitakupeleka kituo cha polisi haraka ukaendo. Wewe niache kwanza hivyo ondoka.
Mzee naomba hela yangu wewe.
Mzee nani? Baba yako mimi.
Mzee naomba hela yangu bwana. Wewe mzee.
Sasa ni hela yangu jamani, wewe mwenyewe si ndio umeniambia niwape hela na mimi nikawapa hela. Sasa kwa nini unakimbia ndani hapo na chumba hiki chenye kiza unataka kueleweka hii nyumba? Baba si ni hela yangu baba eh? Baba. Baba. Eh. Tena kusemea kwa baba. Kwa baba. Tena kusemea kwa baba.
Tini.
Wow. Jamani.
Niambie.
Safi za masiku.
Mzuri upo?
Ah, nipo namshukuru Mungu alhamdulillah rabbil alamin.
Jamani, umepotea.
Ah, bwana we acha mihangaiko ya dunia hii na maisha jinsi yanavyokwenda. Wacha tu tupotee mama yangu.
Da.
Mpenzi wangu wa zamani.
Niambie. Na
Umenenepa.
Niambie ndugu yangu za maisha.
Bwana, nilikuwa natafuta tafuta chumba kusema zao kweli. Ehe. Kuna sehemu nikapata lakini nilipata na maswaibu. Pata maswaibu pale, kuna vijana wametokea wanajifanya wao ndo wao. Wakaja wakanipola ile hela na mwenye nyumba naye akanichenjia kwa sababu nimepola mbele mwenye nyumba.
Si?
Huko kumitaa juu juu huko. Sasa hivi nimerudi zangu hivi, nikakaa nyumbani kwanza niangalie plan B.
Tini. Mbona umepotea sana? Eh?
Sasa nikutafute nitakuonea wapi? Mimi namba sina, simu yangu mimi ilipotea namba yako kila nikitafuta. Nikijaribu kutafuta hata Google sikupati, nikiingia Facebook sikupati, sijui umebadilisha jina. Maana siku hizi mtu unaweza kuwa na jina lako la kawaida kama hilo Ala, lakini ukiingia mle wangu umeandika jina lingine, Ala 14, Ala 16, nashindwa kukupata. Bora unaandika jina moja kwa moja lile lile Ala Emmanuel ningekupata. Maana mimi naandika sana Ala Emmanuel.
Haya, tatizo lako wewe umenisusa sana. Eh? Yaani ungenitafuta mimi shida zote wala usingepata hizo. Eh? Kwa sababu mimi pale nyumbani na nyumba kubwa tu ya ulisi.
Ila swala kubwa sana kama nikienda kukaa kwenye nyumba ya ulisi, unihakikishe kwamba usalama upo na nyumba yenu ya ulisi hamwezi kuiuza. Au kama mnataka kuiuza tufunge ndoa mapema, nijue na mimi katika mgao nimo.
Haya, mimi nakuhakikishia sasa.
Muogope mtu.
Pale nyumbani kuna usalama. Ondoa shaka kwa hiyo.
Kweli.
Eh?
Ala.
Mimi mwenyewe.
I trust in my right and always every day.
Umeshaanza.
Na slide.
Tena
Sasa hao ndio walionikaba hao. Hao watu sio kama wamenikaba ndio walinichukulia hela hapo kati nalipa hiyo kodi. Ndio wale pale manyang'ao wakubwa wale.
wanajiita wazawa.
Wazawa wa nini? Manake nini wazawa?
Ni historia ndefu. Haya, twende zetu nyumbani.
Kama kwenda sawa tunaweza kwenda lakini sio kwa njia hii.
Mbona sisi tunapita hivi?
Ah, tubadilishe njia mama wewe bwana.
Wenyewe wamepita hivi, sisi tunapita hivi.
Sina haja ya kwenda huko, tufanye huku mbele kama kuna trafiki, alafu wewe huna leseni gari lako bovu. Turudie huko tupite roundabout tuzunguke turudi. Twende huko kwenye hiyo nyumba yako, lakini sio kupita tena njia hii. Please please call me.
Haya baba, nimeshakuelewa. Basi twende.
Haya twende. Wale washenzi wale. Nyumba nimeiona bebi wangu ex girlfriend wa zamani. Nyumba iko safi sana. Hebu tukae. Hapa pazuri sana. Hapo nilipopendea kuna rangi kidogo ya wapinzani wangu. Yaani rangi nimependa kwa sababu kuna rangi kidogo ya wapinzani wangu.
Sawa.
Safi sana. Pako safi, hata chumba kile nimekiona kina gypsum.
Umeona?
Hicho ndio kitu ambacho mimi nakipenda kwa sababu kuna gypsum kunakuwa hakuna joto la ovyo.
Hii yote ulisababisha wewe kwa sababu umehangaika huko mpaka watu yani wamepola hela. Wakati mimi nipo hapa.
Ndio kuna kitu kimoja nataka nijue pia. Yule ndugu wako ana uhuru gani au ana nafasi gani hapa mtaani yani? Huwa anachukua kodi kila nyumba au inakuwa vipi? Yani yeye kama nani hapa mtaani?
Hii ni askari ya shirikishi.
Askari shirikishi, polisi jamii yani.
Ehe. Na kusema hizo hela hizo, yeye ambapo mimi najua anatembea kila nyumba. Sawa? Anachukua pesa.
Kila nyumba anachukua pesa.
Ah. Ah, ni kama ushuru.
Kama ushuru.
Ah, sasa. Kwa hiyo ushuru kila nyumba hapa kwa mwezi wanaweza wakachukua labda kama 20,000, 20,000.
Inawezekana ikawa 20 au sio hapa. Inategemea na nyumba yenyewe. Nyumba hiyo na watu labda zaidi ya watano inaweza kufika. Lakini kama mpangaji labda mmoja wawili au mwenye nyumba mwenyewe haiwezi kufika kiasi hicho.
Sawa. Yaani mpaka nimesikia kiu.
Hiyo tena baba.
Yaani kiu kimekuja chenyewe.
Cha soda, cha maji au maji.
Ah, maji tu.
Sio soda.
Maji tu, soda inachelewa kuisha.
Haya.
Nimepapenda sana, kuna hewa hapa.
Haya.
Nimegongwa na nyoka tena endelee kukaa. Nakaa nani hapa safari na mziki.
Halo. Vipi baba? Nini?
Safi.
Kulikoni sasa macho kijana?
Ah, mna nipo baba.
Hebu njoo. Toka hapa.
Hapa.
Mwanangu nakuja nini hapo unaruka na mazingira yanaonyeshwa kurudia. Vipi? Sasa mgeni wetu sasa mgeni anakimbia tena.
Ah, nimekimbia wapi baba? Nilikuwa naangalia mazingira kidogo.
Tumetambulishana umejua labda mimi nani, nasikia nini, alafu mtu mwingine.
Mdogo wake huyu.
Sasa.
Huyu mkubwa huyu mdogo.
Sasa unajiongeza sasa. Sio unakuwa namna gani?
Ngenga
Sema nini? Wewe mgeni lazima ukaribishwe sasa. Viatu kuna joto hapo, ukiingia ndani umechafua nani atapiga deki sasa. Toa raba vaa hizo ndaro kidogo miguu ipate hewa.
Ah. Ah, baba unajua afya wewe. Afya ndio inapotakiwa hiyo. Na socks hapo.
Ah, sio mbaya, ili miguu ipumue.
Ah.
Mambo ya afya haya.
Pate hewa kidogo.
Pate hewa.
Unaweza ukaambia muda mrefu hivi ukavua vikaanza kunuka.
Ah. Ndio.
Labda kweli.
Hapo hapo siku ngapi hapo?
Na ndo nahamia hapa, nakaa hapa hapa maisha yote. Mimi hapa si nilikuwa mpenzi wake dada yako.
Ah. Kwa hiyo bwana shemeji.
Mimi shemeji yako yani.
Mbaya.
Hivi hapa hivi. Wewe niviweke tu ndani.
Ah. Sasa vipi? Mimi wewe si mgeni, mbona unaona unashindwa kuelewa? Wewe si mgeni hapo? Wewe si shemeji yangu.
Ndio.
Sasa wewe utajua hivi inakaa.
Sasa naingilia na nini baba? Hili joto sasa naingilia na nini?
Ah. Lazima ukaribishe wewe sasa vipi? Na wakati.
Ah, hii mbovu nimeivaa tu kwa ajili ya kuangalia na kufanya mazoezi nataka nisauni.
Naweza nipelekee kwa fundi. Kwa fundi nipelekee.
Ah, kuna fundi maeneo haya?
Wewe mgeni, basi kuhangaika wewe bado mazingira hujajua. Sema nini bwana shemeji? Utoe nauli kidogo.
Ah, baba. Nauli tena. Wewe umekuja kuchukua pale hela ushuru, sijui ulinzi shirikishi asubuhi pale jamaa mimi nikawapa jamani kwa mzee nani yule mzee Alphonse.
Ah, hakuna tu si makamanda eh? Unatuelewa
Ameniambia zako.
eh? Si walinzi, si wazawa.
Najua wazao hao wazanye, mmezaliwa na mtanye.
Sema nini bwana shemeji? Usimwambie dada yangu kama nimejitolea, simejitolea.
Mimi wala abadani asilale siwezi kumwambia, nimwambie dada yako mambo ya kiume haya bwana.
Ni sawa.
Namwambia dada yako bwana, mimi na wewe mashemeji tuna. Tu kwa hiyo mimi
Kwa basi.
siwezi kusema.
Tini.
Ati ni nani toka kwa mimi vitu vyangu mimi. Ameniibia vitu vyangu mdogo wako. Anaenda kulinda ulinda ulinda gani huo?
Tini. Wewe mdogo wangu ana tabia hiyo. Alafu unanivunjia heshima.
Amechukua viatu vya jirani nimeazima mimi vile amekiyachukua.
Sasa Tini, subiri.
Amechukua koti na saa yangu.
Wewe ni mtu mzima, eh? Unalia unatoa machozi, eh? Kwa nini umemwachia viatu? Eh? Kwa nini usimpokonye? Anakuvua wewe viatu wakati wewe mtu mzima bwana. Eh?
Kaniambia naenda kulinda eti.
Anaenda kulinda wapi na viatu?
Wasiweze pale ulizishirikisha bana niibia anajiona hapa.
Nilijua wewe ni mjanja, lakini wala wewe sio mjanja. Ah, baba. Basi mjanja wangu.
Toka huko mbele zako nani?
Ah, wanija kukubembeleza au? Ah?
Tena kusemaje mimi nyumbani?
Basi.
Sio kweli.
Haya jinga, mimi nijua mwanaume wa shoka kumbe hamna lolote. Mwangalie. Utaona.
Mwanangu, jana nimecheza mpira dakika 189.
Ni uwanja gani wewe mwanangu? Wewe mwana miguu yako mwanangu ukitimba uwanjani tu lazima watu wakimbie.
Sio boli, yani boli lile weka tuweke.
Eh.
Bora akajichanganya.
Ah?
Kanikatizia mbele nikamwambia tulia mwanangu. Nisaulie.
Ah.
Tukijishaulisha sisi tunakusaulisha, tunakukumbusha.
Kama la mwanangu ishati nakumbuka mzee nani?
Sasa uliza nimemtoa mtoto, nikaja na mchumba wake. Oh, mchumba nikamwambia wewe balia. Mimi nataka hicho tu chomnunulia mchumba. Na nikubali mwenyewe.
Hadi. Hadi.
Kama kawaida.
Sasa hivi.
Hapana 60 urefu 76. Mambo zetu tu, na wewe mambo.
Vipi mama, umepotea njia?
Hapana, nilikuwa nataka kuuliza.
Na umefika ndo hapo.
Nilikuwa namuulizia mzee Baharia.
Mzee
Baharia, Baharia.
huyu anaitwa Balia, huyu Balia, mimi Balia, huyu Balia, huyu hapo Balia. Huyu Balia unamuuliza yuko ama vipi? Vipi vipi mrembo?
Baharia. Yeah.
Nilikuwa namuulizia huyu hapa.
Ah. Hizi ya mzao.
Ah. Wewe nani kwako?
Usimtewa mzee wa kazi.
Ukakuibia nini kwanza?
Hapana, ni baba yangu mzazi.
Ha? Mzee wa kusaula babako.
Eh. Ni mwenye sura mbovu namna hii anazaa mtoto mtoto. Dada tafadhali. Mtu ana sura mbovu mbovu. Ni babako huyu?
Yaani yule, yaani huyu hapa baba yako, yaani mzuri mwanya, watu sisi tunamtamani mwanya.
Huyu.
Yani. Akichonga ndo anaonekana.
Sister. No, pili kama kisha pale.
Tumpishe au si? Kwa mwanangu umenitoa vyeo nini unaniona mimi kwa sababu kabilikimo.
Ah, unakaa hapo mwanangu. Kaa.
Joka hiyo.
Wewe si babu yangu.
Ili afu ametupigia msemo bishana bishana.
Baridi nyinyi nawajua.
Kaa hapo. Mamito. Kaa.
Nyinyi wazee wa kuona mwezi.
Babako, sikiza, babako sasa kaa na sisi, sasa sisi ni na sisi babako mwenyewe muone kama sisi kaa hapo.
Kaa
Hapo ukisi umefika.
hapa.
Huyu anasema eti amini kama mwanae.
Kaa hapo. Muda huu umefika.
Wewe unajua shughuli mkubwa ule. Yule je shughuli mkubwa ujue wewe.
Hapo sasa wewe una bahati.
Ah, sasa wanakuwa wanawake ndio mama yake.
Unajua wewe ndani eh?
Huyu aamini, mwamba aamini kwamba huyu mtoto wake.
Mimi naambia kweli.
Eh?
Kweli kweli kweli. Sasa mtoto zuri kama hii.
Ah, watoto wanakuwa mapema wanawake tofauti na sisi
Nyaje.
Oya.
Ah.
Hiyo. Mwanangu.
Mambo ni aje? Hey.
Barida.
Vipi kapigwa wapi?
Ilala.
Umelala?
Ah, Ilala.
Eh.
Apigwa mbele.
Naweza nani kampiga saa ngapi?
Ah,
Ah?
Saa ngapi kapigwa?
angalia. Kapigwa na Mudi Kijino.
Mudi Kijino.
Mida saa mbili mbili. Mudi Kijino kafanya yake.
Eh? Wanamwa kina dada anawezwa.
Sikiliza Balia. Wewe utakuniambia huyu umjui au unatuzogoa watu hapa.
Shamsaidia.
Usi mwanao kaja muulizia, anamuulizia mzee Baharia.
Ni wote si wanangu au ni wote sio wanangu?
Haya ni mwanao kumzaa.
Shamsaidia au ndio mimi kampigia juu kwa juu mzigo.
Hasani Yusufu. Nani?
Ndio yeye Baharia.
Hasani Yusufu, narudia tena nani?
Ndio yeye Baharia la undani.
Au wewe ujifikirie kwanza. Hii picha ilikuwa wapi? Hii.
Sio uongo eh.
Hiyo kwa
Unakumbuka?
Hii kitu nakumbuka nipo Nairobi yani hapa ndio nilipokuambia nilipopiga mzigo nikaondoka.
Ah.
Ndio hapa.
sasa huyu ndo mwanao mwacha Nairobi ndo huyu.
Mnakumbuka hiyo? Eh? Hapa.
Kashuka sura ka Pilitoni maraba.
Sasa mimi Nairobi sikuwa na mtu sasa ndio mnaponichanganya.
Ah, mkumbushane nyinyi sasa sisi.
Sasa wewe tukuchanganye zege. Sasa tukuchanganya.
Wewe mtoto wa nani? Mama Vanessa.
Ah.
Ah. Mama Vanessa, kitu Mombasa.
Pengo kama mlango si mwanya.
Bwana Mombasa kama nilivyowaambia mimi nilipitia Mombasa ndio chukua boti yani ndio nilikuwa na mama yake huyu yani.
Ah?
Eh.
Kwa hiyo damu yako mwanangu.
Eh?
Damu yako.
Ah, mama yake ndio anajua yani.
Ah?
Eh.
Sasa mbona nakataa jengo, sikatae jengo, mtoto kaja kukutafuta.
Mwanangu.
Kaja kwa wandewa hapa, afu na mtoto mkali, mzuri, beauty.
Mwanangu da.
Mwanangu yuko poa.
Ah, kama babake.
Iko poa.
Kwa hiyo baba, nimeamua kuja
Mtoto amefanadi ngozi.
nikaamua nije kuulizia.
Yaani hapo potea, yani kwamba hapa akipotei kitu yani kama unavyoona umemtafuta babako ndani ya wazao umepata na hapa yani wazao hapa ni mimi ndio mwanzilishi na mimi ndio mzao mwenyewe.
Ah.
Yaani ukisikia wazawa ndio mimi baharia wazawa. Yaani hapa nakufahamisha mtoto wa ndani ya ndoa nani, mtoto wa nje ya ndoa nani, wote nawajua. Nangu hawa hauni tu asikoze chochote.
Balia, balia.
Yaani tunaondoka sisi.
Balia. Ngoja nimchane balia, balia ujue balia nongwa hiyo.
Sikilizeni, wazawa sikilizeni, ni wote wanangu na wewe huyo dada yenu.
Baridi.
Ha?
Unaona mbona tudadidisha?
Nongwa hiyo balia.
Mnachofikiria nini nini?
Oya, sikiliza, mbona tudadidisha?
Oh.
Nasema vipi
Tudadidishe.
Nongwa hiyo.
nyote wanangu na huyu ni dada yenu.
Nongwa hiyo.
Haina noma, haina noma, haina noma, haina noma, haina noma.
Hiyo nongwa hiyo nongwa. Balia nongwa hiyo.
Mamito. Poa, sema ni balia.
Asante.
Fresh eh? Oye.
Wanangu kuongeza hii bora nigonge mwenyewe kuliko kuweza wewe.
Ah, balia nayo unaweza, kwani huwezi kuweza wewe?
Mwanangu ananitukana mwanangu.
Wewe zako si vichache.
Oya.
Sema fresh mwanangu.
Oya, amenitukana.
Asema mtoto kajiita
Amenitusi.
Jali, mimi
wewe.
Sasa mimi nakula kiapo.
ndo brigadier.
Nakula kiapo.
Karo.
Baba,
Fanyie.
Mimi si
nastahili? Ah, nastahili?
unastahili.
Nastahili sistahili?
Unastahili.
Chombo kinanifaa kinifai.
Kinakufaa.
Baada piga huwa na huwa pale.
Nisikilize.
Siko umenielewa. Kwanza una bahati. Nikutana na mtu mmoja ambaye ana future ya maisha. Sijui kama nikizungumza kama unanielewa, sababu ukija kuona hata rangi ya kwangu na mimi tunaendana. Tunastahili kuwa mke na mume, sio mtu na bwana wake. Sio kama unanielewa, sio kama unanielewa. Stahili kuwa ukisikia mke na mume ndio kama vitu kama hivyo, unaona bwana. Siku hiyo ukanikuta swiki unioni nakula ganja, sometimes nalipuka kama hivi yani. Nalikataa. Yaani nachafuka, nakula madini. Unaona bwana? Yaani napania, yani na panic. Unaona?
Haki ya Mungu. Hivi wewe tulia kwanza.
Isa ni
Hivi unanichukuliaje kwanza?
anakuchukia kama mke na mume. Yaani nakuchukia my baby, my sweet, my sweetheart.
Wewe mke na mume, mimi na wewe.
Unaishi ndani, unapika na kupakua. Yaani ukiniambia mimi masuala yako na nini natulia. Yani mimi sijawahi kutulia hata siku moja. Mimi nimeanza kuvuta bangi toka niko tumboni mwa mama yangu, mimi navuta bangi. Nilikuwa mweupe kama wewe.
Sasa kwa bangi zako hizo bangi zako mimi zinanihusu nini?
Ila ganja zile ndio imenifanyia rangi ikapotea. Ha?
Hizo bangi zako mimi zinanihusu nini?
Ah, si maisha. Yaani maisha, unajua maisha yanabadilishwa wakati na mtu na mtu, unajua.
Hebu kuwa serious, umenitia nini? Kuwa serious.
Lengo ni hivi. Lengo ni hivi. Na dhamira na nia ya kuoa. Tufunge ndoa.
Yaani kweli umechanganyikiwa.
Tubadilishe maisha.
Hivi ukiniangalia mimi kwa jinsi nilivyo, naendana na wewe?
Kwenda na vipi sasa unajua?
Naendana na wewe kivyo vyote, kiumri, kimapenzi, kivyo vyote vile.
Kariakoo, Posta.
Naendana na wewe.
Yaani hapo umenichanganya, yaani tunaenda wapi yani?
Nakuchanganya.
Tunabaki hapa, tunaenda wapi yani?
Uko kote nilikotoka siona wanaume. Au nafikiri mimi nashoboka shoboka hivi hizi nguo zako nyeupe ulizonivaa na mimi ndo nitakuwa na wewe. Ha? Wewe utafikiri maiti iliyofufuka kaburini.
Niko kwenye jeneza hapa eh.
Eti fyoko fyoko fyoko.
Hizi nimevaa sanda. Hizi sanda.
Bora afadhali maiti iliyofufuka kaburini kuliko hata wewe. Wewe unaona wakuja kuna watu wenye hadhi zao.
Dada, naomba nisikilize. Unajua hata mimi ni binadamu.
Usinipotezee muda wangu. Naomba niambie kilichofanya uniite.
Yaani bora unge yaani hizo najua ngoja nisikilize. Mimi lengo langu ni moja, lakini kwa kuwa nishakugundua kwamba wewe unitaki, umenitukana, yaani unajua umenitusi. Na bora ungenitafuta njia yoyote ukaigundua kama na mimi ni binadamu, ukanidanganya danganya, ukaniongopea ongopea kuliko kuniponda kama ulivyoniponda.
Mpumbavu mkubwa, huna haya, huna haya, huna.
Umesikia mama? Huyu ndo mwanangu, mwanangu. Huyu ndo mwanaume anafaa kukuoa wewe. Achana na wale wauni wauni, wale wauni tu. Hawana chochote maisha yao mimi najua.
Sawa kabisa.
Huyu ndo mwanaume wa kukuoa na huyu ndo atakuwa kuoe wewe. Na mimi ndo nimemchagua. Baba, Binti unamuoa.
Usione neno mengi kwa sababu mtoto nishamsoma na macho yake ashaniambia kila kitu kwamba ni mrefu, hapo amenielewa vile.
Ndio unajua bado manga kuchagua.
Kwa hakikisho tu sherehe itafanyika. Na siifanyi ukumbini ndugu yangu, nitaifanya hadharani dunia nzima.
Baba, wale watoto mimi nawajua baba. Wale watoto mimi nawajua kwa kusema ukutane nao uso kwa uso wa kutoa nishai. Sisi nao pale.
Serikali iko kwenye kiganja ndugu yangu.
Eh?
Serikali kwenye mambo ya ngawila haiongei kitu kwangu. Yaani nikutoe futo futo ndugu yangu.
Baba. Baba, kama umejiamini unaweza kuimiliki serikali iko kwako. Shughuli fanyia pale nyumbani. Mimi nguvu za maarifa, uwezo wa maarifa huo upo.
Kunjua lo.
Ila uso kwa uso na wazawa, hiyo ni ngumu. Mimi nawajua watoto wanapiga vibaya.
Kwa vile naitwa Nyamiela, mtu ambaye napenda sifa kwenye swala zima la pesa, na pesa mpaka nauma. Sasa nikuhakikishia kwamba harusi itafanyika kwa sababu serikali iko kwenye kiganja chako.
Mama, poa mzima.
Kana kwa kama naona unanenepa kama kitimoto.
Maisha mazuri.
Kweli eh?
Kangu hata ubadiliki, cheki minywele ilivyo michafu, michawa jamani. Cheki ulivyovaa. Cheki. Mbona ubadiliki kakaangu? Tangu kipindi kile nikiwa mdogo kabisa mpaka sasa hivi bado tu badiliki.
Chukulia barida nini?
Kakaangu ungenyeza nywele tu ungetafutia kazi.
Umekuwa sasa unaanza kutukana kaka zako yani unaona kama tu sio sisi. Kende kwa nyenye. Kadogo dogo sisi tunakuhangaikia huku na huku unaona kama namna gani yani unachukulia barida tu yani.
Yaani ungebadilika uwe kama mimi. Sasa hivi na mshahara mzuri, maisha mazuri. Kwa unanionaje sasa hivi?
Kwa hiyo kubadilika ndio unapata ajira au ndio unapata nini?
Sio badilika unapata ajira, yaani ukibadilika unapata ajira, unapata kazi nzuri, unakuwa na maisha mazuri.
Kwa hiyo unaonaje sasa?
Kama ungebadilika ningekutafutia kazi. Eh, kaka.
Kumbe inawezekana mtu kupata kazi.
Ndio.
Kwa hiyo kama nikiwa siwezi kupata kazi nikaingia ofisini na mimi nikapiga michongo, inawezekana.
Halo. Kwa mama. Bwana sana kaka muda huu hapa. Eh, jamani, asante sana. Aya. Poa. Yaani kaka K bora tumepata bahati. Hii, jamani kaka K nashanikimbia sasa hivi tu jamani ukaka. Shaniibia jamani. Tu kaka mimi nifanyeje? Jamani unataka kubadilisha.
Sana ndugu yangu.
Asante dada.
Yaani huyu mtoto sio ataisha lini tabia. Eh? Yaani hata mimi mwenyewe nashindwa hata kuelewa kabisa. Humu ndani hata mimi mwenyewe ananibia.
Bibi.
Ndio.
Maka ya dadake.
Niambie. Wewe amekuja nini?
Kulia pochi yangu kuna wallet ndani, kuna simu ile kubwa, kuna vitambulisho vya kazini. Hapa nilipo nahisi nitaachishwa kazi.
Asante. Ila hiyo kazi niachie wewe.
Kwa dadangu.
Haya. Wewe, Moni njoo. Wewe. Njoo hapa.
Wote sana kama mbuzi, hatuheshimiani. Mbona kama mimi na mbona dadangu mimi mbona nakuheshimu?
Njoo.
Yaani uniheshimu kama mimi nakuheshimu kama dadangu.
Na uwe makini na mimi sawa? Tambua mimi ni dada yako sawa? Na hilo panga umetoka nalo wapi?
Sisi watu wa mazingira, si unajua sisi watu wa mazingira. Yaani bana unisikia mdogo wangu bana sasa hivi miti uioni, mbu waoni katika watu ambao wanatengeneza jiji na mimi nipo. Unaanza kuniambia si panga si nani unaniita kama mbuzi ya nini?
Wewe ni sawa na mbuzi. Sawa? Kwa sababu humu ndani sio humu ndani. Na huko mitaani kila mtu anakuzungumzia wewe mdogo wangu. Eh?
Mti mwenyewe matunda watu ndio wanaopiga mawe, mtu ambao hauna kitu hawezi kupiga mawe.
Ah.
Mimi mtu mwema ndio maana nazungumziwa. Ukiona mtu anazungumziwa sawa unajua anasaidiwa.
Wewe Kei, sikiliza Kei. Sikiliza Kei. Usinione mimi ni mwanamke. Ah. Wewe si unajifanya wewe ni mzao, eh? Mzawa, si ndio? Hey. Ila kuna siku utanikumbuka maneno yangu ambayo na utanikumbuka maneno ambayo nasema mimi. Kuangalia na minywele yako.
Nikitoka, yani wewe nikitoka mfano nimetoka zangu Ulaya, Marekani huko, Switzerland, Canada, pande za Chanika kwenda Yombo, utanielewa kama mimi nani. Na mimi nakukata, nani na mimi nakukata sio ndugu.
Hauna lolote wewe.
Najua wewe mimi fighting zako usielewe wewe. Wewe ndio zangu.
Hayo maneno.
Mimi na neroji.
Nilivyokueleza, kila kitu yako vizuri. Ule mpango uko vizuri na kila kiwanja dada anaendelea kufuatilia.
Ulize swali. Hivi tangu umeanza kunidanganya unafaidika na nini labda?
Hakuna kitu cha kudanganyana, yaani kilichopo ndege ilisumbua kidogo. Na hapa nilipo gari imepata pancha. Kwa hiyo yote kwa yote mambo yanaenda mukide mukide, tutaenda vizuri.
Sikia nikwambie, umeshaniahidi sijui nitakupandisha ndege, sijui nitakujengea nyumba, nitakununulia kiwanja, nitakufungulia biashara. Tangu lini nimeona ulichonifanyia mwanaume?
Sasa tulia kidogo. Sawa. Ila yote kwa yote, tuliza pressure yako, mambo yote yatakwenda kama tulivyopanga.
Nimekuchoka na tabia zako. Sasa hivi mimi nakuacha. Kaa hapo uendelee kusubiri hao wanawake zako uliowazoea.
We si msichana kabisa wewe. Ha?
Kwa hiyo unakuwa unasemaje?
Nina maongezi na wewe.
Unasemaje?
Yaani mimi nataka niwe na mimi, yaani wewe niwe na mimi.
Yaani wewe uwe na mimi.
Eh.
Kwa jinsi hivyo ulivyo uwe na mimi.
We mimi. Hey.
Una hata kwa mwanamke kama mimi?
Ah, we mimi ni mrembo, nimeumbika. Angalia nilivyojazia, angalia nilivyojazia. Umefurahi sasa hapo.
Mimi nakuwa hapa ni za watu wazima. Na kama nakupenda, napenda kupenda.
Aya, huyu kumbe aninyaki huyu.
Unaweza kuwa na mwanamke kama mimi, wewe unakuta mwenyewe na mimi.
Eh.
Tafuta wazao watu wazima.
Ha. Mimi tena useme mimi kwenye hela. Aya, tena
Una hela gani wewe?
we nina hela. Namiliki mkwanja mrefu. Eh. Nina mamilioni, nina mamilioni.
Kwa hiyo nichukue.
Eh?
Nichukue.
Umekubali?
Haya.
Hizi nafanya saizi unatumia msosi gani?
Nzuri, wali kuku.
Eh. Haina tatizo. Sasa unachagua dukani wapi? Wewe chagua popote, chagua.
Wewe popote.
Eh.
Twende hotelini.
Nina pesa, nina pesa.
Unajiuliza nini?
Eh.
Wewe.
Mimi
Basi twende hotelini.
tena hoteli ya nani? Pale juu. Nakutupia hotelini kwanza, uagize chenye unataka pale finish. Sawa. Pale utoke. Hoteli twende ya pale juu.
Wewe.
Eh.
Kwa hiyo na nyingine za nini?
Ah, we ninazo nyingi, nina nyingi, ziko nyingi mfukoni.
Wewe.
Hizi hela ziko nyingi.
Sister. Samahani.
Mambo kaka.
Vipi? Ah, samahani, kumlaza. Vipi? Naona umependeza nini kazini au nyumbani?
Kutoka kazini naenda nyumbani.
Ah, samahani dadangu, kidogo kama inawezekana nini.
Kila muda unaendelea kwenda hivi.
Ah, ndio maana akasema kumlazi, unajua mtu akisema kumlazi kidogo.
Muda unaendelea kwenda, natakiwa nifike home mara moja.
Ah, najua ndio maana akasema kumlazi dada yake. Unajua tena sio na damu mwanangu. Ah, dangu kama hichi hapo.
Kama mimi sihitaji simu.
Ah, ah. Yaani unajua hii simu ni ya kwangu, lakini sijui mambo ya WhatsApp, sijui internet, Instagram, sijui nini, yani sasa lazima upate mtu anavijua na si unajua vitu hivi.
Ah, wewe nikuonyeshe WhatsApp, Instagram.
Eh.
Mbona hii haina kitu?
Kana kitu eh?
Haina kitu yani.
Mhm.
Hii haifai. Yaani haina kitu kabisa.
Mhm.
Simu kakangu ni kama hiyo. Umeona kama hii ya kwangu?
Eh.
Ina kila kitu unachokihitaji. Na unachokihitaji hapa.
Ina kila kitu, Instagram, YouTube, WhatsApp. Yaani kila kitu unachotaka wewe kipo kwenye hii simu. Unaona simu ndio hii ya kununua. Sasa useme simu.
Kwa mfano, sikia. Hiyo mfano, unajua ndio maana kaka. Wewe kidi. Ndio maana naangalia nasikia. Hii sasa hii ukiuza unaweza kupata bei gani huko upate bei gani? Sababu hii kweli kweli. Kweli. Hii kidole.
Hii simu hii nimeinunua 500,000. Usisembuse na hii.
Hii umenunua mfano umetaka.
Hii sio ya kwangu.
Si ndio nakwambia. Mfano hiyo, mfano kama hiyo umetaka kumuuzia mtu labda anataka kuchukua hela haraka haraka nini.
Ile bei 50,000.
Mfano hapo nimekuachia wewe nini?
50,000. Mimi siwezi kuchukua simu kama hii.
Na hauwezi kuchukua.
Siwezi.
Kwa hiyo hii kwa haraka haraka mtu mkononi nini anatoa.
Yaani ya haraka sana yani.
Sasa.
500,000 hii simu nimeinunua na nishakaa nayo sana.
Kwa hiyo Instagram ni YouTube unaiona?
Ina kila kitu hapo.
Nakuiona unaiona. Sasa yaani vitu vingine unajua kama uchukua uelewe. Inakuwa namna gani? Naona bwana. Basi wewe dadangu.
Kaka.
Semaje? Semaje watu?
Jamani kaka, simu yangu mbona unaondoka nayo? Jamani kaka, naomba simu yangu.
Wewe msimwambie yeye inaweza kuwa na WhatsApp au Instagram au nini. Na kuna mtu sikia, nani atakaa na kitu kibovu wewe usimwambie na uwezo huo.
Hii si ya kwako kakaangu. Naomba simu yangu.
Sikia. Chagua kitu kimoja kati ya uhai wako au simu.
Kaka jamani, naomba hiyo simu.
Kweni tu hapo pilipili hapa chukueni.
Vipi uko poa mama?
Kwani?
Uko poa vipi? Aiwa sana.
Aiwashi.
Ah.
Kwani amweki vipaja mnaweka miguu na nini?
Cheers, cheers. Cheers, cheers.
Vipaja hamna.
Cheers, cheers.
Yeah.
Cheers. Shingo shingo paja maini na flegisi.
Kwani kuna saa wewe umepata?
Hamna, njoo kuchukua tena.
Sisi wazawa.
Eh.
Haya.
Kiweka vipaja tuite tena.
Ndani wazawa kampani yenu. Vipaja visikosekane.
Mbona mwenzenu naimba eti bado wamenuna, we pembeni wamekaa, ya kwangu kuyasema, siogopi kuchana, ndio maana ninawaimba wabaya wale na damu hawana wema.
Ulaya ile boda tu boda, komando hilo kama kawaida. Na wachana kweli hata.
Wazawa.
Wazawa ndo sisi.
Wazawa.
Ndo sisi hapa. Ya
Nitamuumiza mtu. Umesikia wazawa? Sipendi masala familia yangu. Yaani sitaki kutana. Umesikia bwana mdogo? Umesikia wewe Kalokola? Yaani sipendi kabisa. Wewe nishambe dada yenu, mbona mnielewi? Nitakuja kumuumiza mtu. Nitakuja kumuumiza mtu, umesikia? Sipendagi masala ya familia yangu. Mwanangu aolewi na wauni. Hasa wewe Kalokola nitakuumiza. Mnielewe. Sipendi masiala. Anaolewa na mtu mwenye pesa zake. Umeelewa wewe? Sitaki kuwa mtu Tanzania. Kila nchi nishaua mtu. Sitaki kuwa mtu Tanzania. Nitakuja kuwa Tanzania nipate matatizo. Umesikia nini? Mimi sipendi mambo hayo. Mimi ni baharia. Nitakuja. Umesikia nini? Angalia.
Oya, sikiliza. Mimi ndo Brigedia. Umesikia? Huyu ni boya tu. Umemwona alivyokuja au sio? Yaani kwamba huyu kashakata jengo snitch. Yaani sio mwanetu tena.
Yule msaliti babu.
Umeona mwanangu eh? Huyu baharia gani mwanangu? Siku ile katolewa bunduki pale kaanza kulia, mjomba Kalo au ajalia yule na baharia gani?
Jina.
Wewe unakuja maskani.
Huyu sikiza.
Yeye anakuja maskani na mwiko, huyu alikopo melini tu anapika ugali tu huyu. Sio
Sio baharia gani ana mapengo, baharia gani ana mapengo chini tu. Mimi mwanae mtoto wake sikiza. Mtoto wake mimi naoa.
Akuoa lazima utaoa
Kwa gharama yoyote.
Yoyote.
Mwanae
Ya nini kiuni mwanangu?
Baharia na mwanya kama dada yake, baharia na mwanya kama mwana. Oya, nakwambiaje yule ndoa yule tunafunga naye au sio chombo tunachukua hivyo vyote baharia gani.
Kioni sisi tuna maelezo kioni.
Baharia katolewa bunduki tu hapo
Ya.
Kalia.
kakimbia.
Ya.
Baria gani? Baria gani ana mapengo ya chini na juu? Ule mwanya mapengo.
Baharia na mwanya kwa dada yake sijui mwanae yule anatoka wapi.
Unijengeje mtu hunga mtuvua.
Bali ya wapi? Bali ya jina yule.
Angel see, angel see today in the wing for Mars on Christmas Day. Jamani, unajua Krismasi inapofika watu wanapowaza ni mpunga tu, hakuna jambo lingine.
Wewe vipi unapakia bia unatoa vumbi?
Hiyo ilikuwa inauzwa ndo maana nikaipanga hapo.
Ah.
Bro bwana.
Unasikia? Sabuni. Bila mambo ya kufuafua nini?
Hili mpango kwa adhabu.
Barida.
Kwani ana nguo chafu huyo bro?
Ataenda kutengeneza fresh. Bei gani?
Nitulie sana kwa mahesabu ya Convis sekondari na primary mpaka nikae chini mwenyewe.
Poa, weka chini ukimaliza tunakuletea bili yako.
We baba umuogopi Bwana wewe Yesu. Nyie wazao rudisheni vitu vyangu, kwa nini mnakuwa mna roho ngumu jamani nyinyi? Ah. Kwa nini mnakuwa na roho ngumu nyinyi jamani, lakini kwa nini nyinyi? Ah. Kwa nini mama umenizaa? Duka kama nimewafungulia wao. Na kwa maandiko ya Bwana kwenu wote mzaliwe wanawake. Lakini simkomoi mtu kwa kweli, kama watazaliwa wanawake wote si faida kwake, mali nyingi zitaenda kwake. Nisamehe Bwana. Salamu Maria, umejawa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na mikate imezaa neema. Eti mikate imezaa neema. Bwana amezaliwa na tumbo lako. Asante. Ngoja nitoe macho tu, kila anayepita aone huyo kafiwa, na mimi nitaitikia pole. Asante Roho Mtakatifu. Watu wana roho ngumu kweli kweli. Nimeamini duniani chochote kinaliwa, hata tairi la gari inaliwa, sema litakuwa mdomoni hadilaza. Kasimu ni mganga, sema hajawahi kutibia. Hata mabasi nao ni udi, lakini hashiriki kwa mganga.
Ah. Unagonga mwanangu, unajiamini hii nyumba ya watu ama geti la watu sio? Vipi mbona unachelewa chelewa? Mimi naenda kula party, naenda kula nini?
Unajua mishe kaka nani, unajua sasa kama hivi hapa.
Mwisho vipi mtu akiambia saa mbili saa mbili kweli itakuja kuna nini siku nyingine unafeli.
Sisi wana harakati, tunaelewa ndugu zangu, sisi wana harakati.
Na harakati vipi? Sasa sikia. Hapa mwanzo kwa unaona chakula yange yange nini mavazi yao umemwona kwa nani yani?
Ah, mimi mwana nao kijiji.
Zishatukezea. PDD.
Au ake.
Sisi ndio nchi.
Sawa sawa.
Sawa bwana. Kwa mimi kuja kamili hapo.
Kamili lakini unajua ndio hivyo.
Kamili.
Au platinum.
Ah, sasa hamsini ndogo yetu sisi tumefundisha. Sasa sikiliza.
Kwa hiyo huko.
Sikiliza, mtoto wa geti. Unaona? Hii nyumba unavyoona mimi kwa pesa yangu mimi ndio nyumba yangu hii. Ushanielewa? Ila kuna masharti mwanangu.
Da, sawa sawa.
Ushanielewa?
Yapi?
Jitahidi usije ukapendeza zaidi ya mwenye nyumba. Yaani ukila yange yange, yange yange ukawa yange yange, ukala white white, ujue nyumba inakushinda. Ushanielewa? Hilo moja. Pili, jitahidi.
Lakini kama hivi vipi?
Hivyo si mablack black yale maana nini? Magagulo gagulo.
Hapo.
Sagula sagula, unasagula hizo flash hizo mwenye mitumba.
Sasa.
Usipige zile nani zikalikali kama nini. Sasa sikia kitu kingine. Unataka chumba cha uani, chumba cha ndani, chumba
Sasa sana hiki. Yaani hivi.
cha nje.
Vya nje.
Cha nje, jitahidi hii ikipita saa 2:30 usikanyage. Nitafuta guest popote ujipumzishe baba. Sawa?
Sawa.
Na usipendeze zaidi ya mwenye nyumba.
Haina noma, iteleka ikishakuwa Mungu.
Unakuona huku, huku unachua, unasogea unapita hivi. Ukitoka zako unapita hapo unaenda zako. Hii njia niachie mimi na familia yangu njia hii.
Kwa nini pita? Hiyo unapita na familia yako.
Njia hii mimi na familia yangu, watoto wangu, mke wangu ndio tutapita hapo. Sasa nitoe. Kuna dada mmoja atakuja atakumalizia nani?
Wewe tena
Mfanyakazi. Kuna mfanyakazi atakuachia, atakupa funguo. Mfanyakazi wangu
sasa kazi.
atakupa funguo, utamwambia chumba gani na nani.
Maliza. Si wawili. Amka bwana, tunaingia tusiweke usiku. Sasa kama nilivyokuambia, sasa katika mpira ukipiga danadana tatu, ukipiga 4 5 timu za Tanzania zinanongwa.
K.
Utasikia umeshuka kipaji.
K. Kuna nini hapa?
Habari yako. Habari yako.
Sasa dada, mbona tunaingia katika masuala mengine? Mimi bwana, mimi siongee na rafiki zangu. Bwana mimi na majamaa. Mbona tunaingiliana? Mimi uko na watu wako, maana mimi si neno.
Kitu chochote ambacho mkiongea hapa nimekisikia.
Sikiza, maliza mimi niondoke bwana, kishaingia naonga. Maliza. Unajua wafanyakazi wengine ukiwapa uhuru, muda mwingine alikuwa namna gani, si unajua? Sasa unasikia? Kama nilivyokuambia.
Sasa beba sikio. Ndio kwako. Hapa ndio kizuri sababu mimi msela huko sikasema nisipite huko mnapitania. Nikitoka hapa tunaingia hapa fresh geto geto.
Hii nyumba ambayo unaiona, hakuna baba mwenye nyumba, hakuna mama mwenye nyumba. Sawa? Hii nyumba ni ya ulisi.
Hizo ndio nataka kule kunizingua bwana.
Sawa eh?
Unajua nipatie funguo mimi nishalipia kile.
Nani akuzingue? Nikuzingue mimi au yeye? Sikupi funguo. Nenda kwa yule chizi mwenzio, sawa eh?
Leta usanii hapa au sio?
Nani akuletea usanii?
Utaona. Ila ngoja nikasema sipite nipite.
Unataka kukosea masharti na utakosea mwaka mzima. Taila wewe.
Unasikia nangu? Mimi kinachoniuma ni kitu kimoja. Kumuona baharia ananikatalia nisimuoe mwanao, wakati mtoto wa msomi anaolewa na msomi, mtoto wa padri anaoa na padri, mtoto wa kiuni lazima aolewe na muuni.
Oya. Sikiliza. Sikiliza. Yaani kwamba vipi? Yaani harusi ya muuni lazima harusi ya muuni, mtoto wa muuni aolewe na mtoto na kiuni. Umeelewa eh?
Ndio tunajua.
Alafu wewe mwanangu wewe, yule mtoto lazima utamuoa yule baharia kafu tu. Asikutishe mtoto poa utaoa.
Yaani baharia tuko ni midomo yenu baharia tu kila wakati baharia tu.
Wewe. Wewe umenikatalia mimi mwanao kumuoa mwanao, hapo
Wewe tulia wewe.
Maskani
Wewe
natimba vipi?
sikiliza.
ni bwana mdogo na wewe ni bwana mdogo.
Hapo natimba vipi wewe?
Nasema vipi?
Maskani kwambia sikiliza.
Hii wazawa anaijua vizuri mimi. Wewe tulia chini pale.
Kivipi wewe unaanza kuzinga vipi unatotea watu?
Nazingua nini?
Hao tusharibu kwao na wewe ulikuwepo. Tushakula ugali kwao, tushazingua na wewe ulikuwepo.
Mpe kali zake.
Sasa tutaunga vipi?
Nani ndio alikuwa kwanza kula hata chakula cha mtoto?
Tutakuwa na kipindi mtu nabadilika kaka tubishani sana nasubiria nini mpaka atawaiteni?
Habari vipi?
Nani anasubiria nini? Kina nani?
Nishawashtua wale.
Umewashtua kina nani?
Nani? Nani?
Nani?
Nani sisi nani?
Kina nani? Wewe.
Mnajiita wazawa nyinyi. Sasa wazawa wenzenu hawa.
Piga pingu. Piga pingu, piga pingu, piga pingu. Umesikia, sikilizeni maskari. Umesikia eh? Sisi huko mnataka kutupeleka, sisi kwetu ni disco. Umeelewa? Ndo kwa bibi zetu, kwa mama zetu, kwa baba zetu, huko ndo kuna familia yetu. Hamwezi kutupiga pingu sisi, hatujaua wala mjatukuta na bunduki, au si wanangu? Sisi ni kwetu, twendeni kiamani, tu fresh, sisi tunafika mjengoni.
Sawa, simama juu.
Au sisi kama mgeni.
Simama juu, simama juu.
Sema nini?
Simama juu.
Umesikia hujafanya kitu.
Sawa, twende.
Sisi tutarudi.
Potezeni.
Sisi tutarudi.
Yaani niye mnapotea.
Amani yenu imekwisha nyinyi.
Mimi ndio baharia.
Bwana shukuru sana kwa kubadilika bwana.
Yaani nafurahi sana hilo.
Yaani kaka tunakushukuru,
Maana
Unajua kupotea sio tatizo, ila kuendelea kupotea ndio tatizo.
yaani tunakushukuru kaka.
Hii wasaa nataka niivunje.
Ah, mtoto nakucheke kumbe mtoto umetolea kwa huku. Hebu kidogo tuonyeshe ushirikiano wa Malombe, tuone kwamba ni wa kwangu. Sasa uko vizuri. Sasa yote kwa yote nimekuja kidogo mushamusha kidogo kwa sababu mambo kidogo naona gari yangu inanichanganya pale gereji. Ndio kamwambie mshua ama mdingi wako kwamba wale vikolombwezo sijui wazawa hawana futofuto, sherehe iko pale pale.
Kweli?
Iko pale pale kama tulivyoipanga.
Jamani.
Na kuna pango moja kwa ajili ya harusi, gauni zulia.
Wewe.
Sawa kabisa.
Asante.
Sawa. Vipi, umesharekebisha kila kitu?
Kinywaji sijalipia na.
Basi naenda kwa kaunta wananifahamu. Yaani ukitaja tu zopa zopa wanajua maisha yanaenda.
Sawa, na ndio maana nikahudumia bila hela ya
Umeona?
Nashukuru sana, siacha.
Sasa sikilizeni. Unasikia? Mimi bwana mimi nishachoka katika hizi issue za kuja kuwatoaga kwa kesi ndogo ndogo. Mimi napenda yani mtu unakuja kutoa hapa labda ni kesi kubwa. Mimi napenda kuwa wazawa.
Bro, sikia unajua. Unajua bro ndugu yetu, unajua unavyosema hii ndio siku ya mwisho kutotoa sisi unakuwa unakosea bro, kwa sababu wewe unajua sisi madili yetu tunacheza vipi, tunaishi vipi hapa afu nasema.
Umeona eh?
Na isitoshe Bigi, sisi aliyetuuza sio kwamba mtu mwingine, ni mzawa mwenyewe.
Baharia.
Mzawa yupi?
Baharia ndo katuuza.
Baharia.
Yeye ndo katuja kututia maji maji, katutia maskani hata ambao hatuwajui.
Ushaona?
Si kituo cha wapi kule.
Kwani nyinyi mmegombana naye yule?
Ah, yule kashatukataa sisi.
Kashatukataa.
Mbona janchana pale, maana imefika pale Kistoni naambiwa bwana washikaji umewekwa post, umeona? Mimi nimempata yule yule baharia. Naambia vipi mbona unaanzisha hapa vigodoro sijui vingoma ngoma hapa, alafu wana hapo ndani?
Kuna vigoma pale nyumbani. Kwa nani yani?
Vigoma ya nini? Kuna nini?
Sasa kuna wali pale.
Ah?
Nini?
Mbona sisi hatujui?
Mbona hata sielewi. Pale kuna harusi. Yaani sasa hivi ndio shamla shamla.
Ndio maana katuleta polisi na maana tupishe harusi.
Sasa sikilizeni. Mimi kwanza ile naweza nikamvujishia ile issue yake aliyofanywa Sauzi yule. Mambo akawa hadharani atakuwa atembei. Sasa nyinyi hamna kwenda pale.
Kinyume na siri zake.
Unasikia? Hamna kwenda, nyinyi mnatulia kama huo wali.
Haya, yani kwenye shughuli yake tusiende.
Kama huo wali, mimi nitavuta baadaye pembeni tutapiga tu bata. Yaani fresh.
Asi haina shida.
Kiroho safi.
Sisi bro, yani sisi hatuendi kwenye shughuli.
Au sione kama mna shida, sione kama mna shida.
Sikiliza, sisi sio kwamba tuna shida, sio mpunga au sio kibwecheche au sio chakula nga au sio kimwangu mwangu hicho. Au sio kimwangu mwangu sisi hata unaweza kutununulia. Ila tu yani kwamba sisi tunatakiwa tena majumbani kwetu tukaoge au tubadilishe nguo au sio afu tutulie zetu, mwache na shughuli yake.
Kuoga hiyo lazima.
Umeona eh? Umeona?
Hicho kimbwambwa hicho aache mwenyewe kimbwambwa chake au sio mwanangu?
Sisi tunaenda kutulia
Kama kawaida, kama kawaida.
Au sio auni wangu?
tu. Tunaenda kutulia tu.
Bro, si umetutoa baridi.
Mwenye mtoto wa kike, baba ana mwanya mbili, ya juu na ya chini. Fagilia kwanza yeye, kwa sababu mnajua sifa ya mwanya. Nauliza, mnajua sifa ya mwanya? Sifa ya mwanya iko mbili tu. Ya kwanza kutema mate kwa urahisi, na ya pili ni kutabasamu bila matatizo. Kwa hiyo siku ya leo bwana, huyu ndo baba mwenye mtoto wa kike kaamua kuozesha hapa, yeye ndo baharia mkubwa kabisa, baharia.
Wazao. Wewe cheka.
Nini?
Wewe nini? Wazaliwa. Oho. Wewe nasema wazao wamerudi tena.
Baba.
Wazao wamerudi.
Wale masela wale panyarodi wamerudi.
Njoo.
Mama.
Wale wazao wamerudi.
Njoo.
Ndio lete mtu huku.
Sasa wazao nafahamisha mimi majirani, wazao watanijua mimi ndo nani. Mimi ndio baharia. Taonesha mimi nani. Sio polisi.
Doze. Ladies and gentlemen.
Yera.
Ladies and gentlemen. Mabibi na mabwana.
Barida.
Is okay?
Is okay.
Au sio bwana harusi kama yuko wapi?
Huyo hapa.
Hii ni sherehe au sio? Sherehe ya wazawa. Au sio kama mimi MC wenu. Umenielewa wa wazawa. Watoto ambao tushapindika kama mchanga. Umeelewa bibi harusi tumemwacha wapi?
Majita.
Hapa
Au sio? Sasa
analia masera.
Bwana harusi usiongee sana.
Acha waamshe wanangu, acha waamshe.
Waamshe.
Acha waamshe mwanangu, acha. Tuna flash songee.
Au sio?
Kama vile tunaruka tu, kama
Tuna flash songee. Analia, analia. Masera, masera. Analia.
Bibi harusi analia.
Hale.
Sikilizeni, mimi ndio baharia. Mchezo huu nimeuanza kabla mjazaliwa. Nataka nionyeshe mimi bedui.
Sawa, takwenda sahani moja na mimi.
Kwenda kwenye wenyewe.
Kamata huyo.
Habari. Ngoja. Wapiga ngoma wamo.
Mimi mwenyekiti wa kijiji. Sitaki masiara. Askari, hao wote hao. Funga pingu.
Mwenyekiti, ujue ndevu zako kuwa na heshima zako. Kuna vitu vingine sio vizuri.
Mziki wetu tunaojua lakini wazao.
Mwambie.
Baria, wewe Baria wa zamani wewe Baria. Baria.
Wewe una mziki.
Baria, weka moni Baria.
Baria, Baria, Baria. Baria. Mziki wote kwangu mimi. Una mziki wote kwangu mimi.
Baria.
Wewe kijana mdogo.
Baria mwenyewe mwanangu nakukubali. Nakukubali. Komando nakukubali. Komando la kijana.
Wewe, piga pingu huyo.
La kibongo.
Mwanangu.
Mnaharibu kijiji chetu.
Funga pingu mikono yote miwili wewe.
Shemeji yetu huyo. Baria.
Pingu huyo. Sisi tuondoke. Sisi tunaondoka. Wapiga ngoma wapo. Wapiga ngoma na mimi sipo.
Mi bedui. Mi bedui.
Wapiga ngoma na mimi sipo tupo.
Watulia kelele.
Shatulia.
Sasa pande kelele kati baba harusi ndo
analia, jela inalia.
Umesikia? Wewe si mzao. Naifahamu vizuri story ya babako na mamako. Wewe yule babako sio babako, mimi ndo namfahamu vizuri babako. Niulize mimi babako nani? Mimi ndo mzao hapa. Na mimi nitakuonesheni kazi.
Bibi harusi anapigwa pingu mbele za nini?
Wewe nani? Wewe sasa sikiliza.
Sio hapa.
Wewe mdea nenda. Tayari ushapigwa Sisi ngoja tuondoke.
Wewe ndio mwanangu na wewe ndio kwa mwalimu.
Wewe kaa chini. Sikiliza. Wewe ndio ulinipiga bata wewe. Wewe na wewe na wewe na wewe hapo.
Wewe.
Peleka Na huyo.
Chelewa tu.
Wote hao.
Midogo tu.
Funga mashati hao. Funga mashati.
Wote wafunge mashati waondoke nao.
Bwana afande, bwana afande. Sisi bwana piga kigoma.
Sisi wapiga Kigoma, sisi wengine
Sio mpiga Kigoma njoo.
Sio piga Kigoma tulichekwa bwana.
Hawa walitekwa watu tulikuwa nao kweli, hawa inawezekana kweli. Sasa ni bwana mkusema. Ni bwana mkusema.
Tumepigwa sana, tumepigwa sana, tumepigwa sana nao jamaa.
Funga mashati hao. Funga mashati.
Bibi harusi analia. Bibi harusi analia.